Kwamba wanafunzi ama zaidi ya wanafunzi 200 kutoka wadi ya Jaribuni, kaunti ya Kilifi, wamenufaika na mpango wa ufadhili wa elimu kutoka ama mgao wa zafu ama wa fedha za ufadhili wa elimu, huku wazazi wakiomba serikali iongeze mgao huo ili kusaidia wanafunzi wengi zaidi kutoka familia zisizojiweza. Akizungumza wakati wa hafla ya kupokea hundi ya karo za watoto hao katika maeneo hayo, wamewataka tatizo kubwa la ukosefu wa fedha kuweza kutimizwa kwa wanafunzi hao.
It is high time watu wana focus.
Robert Shoka Safari, 15,000.
Nashukuru leo nimepata msaada kutoka kwa basari ya MCA. Kwa hivyo mimi mara, mara kwa mara huwa nikipata hata kama ni kidogo, huwa mimi nashukuru kwa sababu sio mimi peke yangu na kila mtu anapata kidogo kidogo. Kwa hivyo mimi naishukuru sana hii kamati, na kupitia kwa mheshimiwa zile bidii anazozifanya anatusaidia sana. Kama ingekuwa sawa ingeongezwa kidogo, iongezwe kidogo, badala ya kuwa iwe hiyo milioni 10 ikuwe kama milioni 20 hivyo kwa mwaka, itakuwa itatusaidia, manake wengi ni sio ambao hatujakuwa employed, yani hatuna vibarua, ni kutapatapa ili makusudi lengo kuu ni kwamba mtoto asome.
Na kijana wangu anasoma pale Shanzu College teacher. Ninamshukuru Peter Shehe kwa jitihada zake alizofanya mpaka mwanangu akapata hiyo nafasi ya pale shule. Nilikuwa nimekuja tu mkutanoni kama hivi leo, huo ujumbe nikaupata hapo kwa mkutano. Ndio mimi nilikuwa natafuta angalau nipate pesa nimpeleke mwanangu shule, lakini ikawa imeshindikana, manake nilikuwa sina nafasi. Lakini nilipata ule ujumbe nikauchukua kwa uzito sana na nikang'ang'ana mpaka mwanangu yuko hapo Shanzu. Ninashukuru Bwana Mheshimiwa Peter Shehe, Mungu ambariki sana alipopunguza kwa ajili ya kijana wangu, hata kwa wale watoto wote ambao wako pale Shanzu. Mungu ambariki sana.
Watu wa kwetu wako na shida ya hela. Hapa pana ugumu wa pesa kwa sababu vibarua hakuna na watu wana shida na njaa. Kwa hivyo wale watoto ambao tumewachukua sisi tunawalipia full payment ya school fees. Kama wale watoto walioko Shanzu Teachers Training College, sisi tunamalizana na hao, manake tunawalipia kila mhula pesa taslimu. Halafu kuna wengine walioko Pwani University wa kutoka hapa, kuna watoto 6 ambao tumewachukua, familia zao hazijiwezi kabisa, na tunawalipia karo zote. Pesa tulizopata sio nyingi, ni milioni 2, lakini tunajipunga, tunajifunja na tunawapatia zile secondary school zetu zote. Hakuna mtu amepata chini ya shilingi elfu 80 ama 70.
Kwingineko.